Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 400 katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita huko mkoani Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo. Na utasikia pia taarifa mfanyakazi wa kujitolea wa Urusi akisimulia mfumuko wa gesi ya sumu wakati akimwokoa mkongwe wa vita vya pili vya dunia huko mkoani Kursk dhidi ya vikosi vya Urusi. Basi karibu sana, pia ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii ili pia ufahamu kila ambacho mpaka sasa pia kinajiri huko mkoani Kursk. Je, Urusi imefanikiwa tena kukomboa maeneo yake au bado, na vipi pia hali ya Ukraini huko Kursk nchini Urusi? Katika siku iliyokwisha kupita, vikosi vya Ukraini vimepoteza zaidi ya wanajeshi 400, magari 9 ya kivita ikiwa ni pamoja na tenki na magari 8 ya kivita ya kupambana na silaha pamoja na eneo la mizinga, mtambo wa RM-70 MLRS na magari 9. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesomeka hivyo. Na wakumbusha kwamba pia matukio hayo ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele hasa huko Kursk unao pia nafasi ya kushuhudia kwa uzuri kabisa, ambako kila siku nimekuwa nikiyaweka kwenye grupu la WhatsApp, ambako hapa pia kwa mujibu wa masharti na vigezo vya YouTube imekuwa pia vigumu kuyaweka kama namna ambavyo yalivyo. Basi kwa nafasi ya pekee sana unaweza ukashuhudia kwa uzuri kabisa kule WhatsApp ambako nimekuwa nikiweka kama namna ambavyo pia operation hizo zimekuwa zikifanyika huko Kursk nchini Urusi. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kama pia kigezo cha kujiunga na grupu letu la WhatsApp kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, na irejea tena yani 0679 61 9650. Basi kama pia unahitaji kushuhudia operation hizo huko Kursk, unaweza sasa ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi hicho cha pesa, kisha nitumie neno niunge, nami moja kwa moja nitakuunga kwenye grupu la WhatsApp, na pia taarifa hizo au matukio hayo utashuhudia kwa uzuri kabisa. Kulingana na shaba ya juu ya Urusi, ndege za kivita za Urusi na vikosi vya mizinga vilivamia idadi kubwa ya wanajeshi maadui na silaha katika maeneo 17 katika eneo la mpakani huko Kursk, ambako wanajeshi hao wa Urusi wakiungwa mkono na jeshi la wanahewa la moto wa mizinga. Majeshi ya Urusi pia yalidanganya majaribio 6 ya Ukraini ya kuvunja mpaka wa Urusi kuelekea huko Novi Poti na kusababisha majeruhi zaidi ya wanajeshi 50 wa Ukraini. Wizara hiyo imebainisha kuwa wanajeshi wa Ukraini takribani 5 walijisalimisha kwa vikosi hivyo vya Urusi. Na pia kikosi cha jeshi la vita cha Urusi kaskazini huko kilirudisha mashambulizi 5 ya maadui wakati ilipokuwa ikiendelea na mashambulizi yake katika mkoa wa Kursk, ikizuia pia majaribio ya Ukraini ya kusukuma kuelekea huko Olegika na Pokrebiki ambako Ukraini kwenyewe ilipata hasara au majeruhi ya takribani wanajeshi 60. Kwa ujumla kabisa, tangu mapigano yalipoanza katika mkoa wa Kursk, adui amepoteza wanajeshi zaidi ya 18,560, vifaru 133, magari 64 ya mapigano, watu 97 wenye silaha za kivita, magari 850 ya kivita, magari 550 ya magari na bunduki 146 za silaha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo juu ya maafa kwa wanajeshi wa Ukraini huko Kursk nchini Urusi. Wizara hiyo pia imeongeza kuwa vikosi vya Urusi pia vimeharibu mifumo 8 ya makombora ya kupinga ndege, mitambo 32 ya kurusha roketi ikiwemo mitambo 14 ya Marekani ya kurusha makombora aina ya MLRS, magari 5 ya uchukuzi na upakiaji, mifumo 38 ya vita vya elektroniki, rada 9 za kukabiliana na betri, vitengo viwili vya angani vya rada pamoja na vitengo 18 vya vifaa vya uhandisi ikiwa ni pamoja na magari 11 ya bomoa bomoa, gari moja ya kurejesha katika hali ya gari na sehemu moja Ya mgodi wa UR-77 ya kusafisha gari. Na pia mfanyakazi wa kujitolea wa Urusi amesimulia mfumuko wa gesi au matumizi ya gesi ya sumu wakati akimwokoa mkongwe wa vita vya pili vya dunia huko nchini Urusi mkoani Kursk. Mfanyakazi huyu amesema ya kuwa wanajeshi wa Ukraini pia wamekuwa wakitumia silaha za kemikali katika mashambulizi yao kwenye mkoa wa Kursk wa Urusi, ambako Yulia ambaye ni mfanyakazi wa kujitolea wa Urusi alisema aliposimulia kuvuta pumzi ya mvuke wenye sumu alipokuwa akimhamisha mkongwe wa vita kutoka huko wilaya ya Kosenevo mwa Kursk. Wamekuja chini ya mashambulio ya kemikali na mashambulio ya drones. Pia walikuwa wakitembelea mkongwe wa vita vikuu vya kizalendo wa kuitwa Tamara mwenye umri wa miaka 96 na kuweza kufika kwenye nyumba yake kwa kuwa kulikuwa na moshi mzito wa kijivu na machozi mara moja yalitoka machoni mwake na alihisi kuchomwa kwa ajabu puani. Yulia aliliambia shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi akisema ya kwamba yeye na mfanyakazi mwenzake wa kujitolea walilazimika kuvaa vinyago vya kufunika gesi ya kupumua kabla ya kumhamisha mkongwe huyo wa vita vya pili vya dunia. Katikati ya Agosti pia gavana mkoa wa Kursk wa kuitwa Alexei Smirnov alimwambia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ya kwamba Ukraini imekuwa ilitumia silaha za kemikali katika wilaya ya Belaya ya mkoa huo. Yulia alipatwa na gesi ya sumu Septemba 1 akizungumzia hali hiyo kando ya mstari wa mbele, na alisema ndege zisizo na rubani zimekuwa zikivuma kama nyuki huko mkoani Kursk. Wanajeshi wa Ukraini walianzisha shambulio kubwa katika mkoa wa Kursk tarehe 6 Agasti, lakini baadaye dharura ya kiwango cha shirikisho ilitangazwa hapo ambapo wakazi wa eneo hilo walihamishwa hadi maeneo mengine salama, ambako kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema zaidi ya watu 8,000 walikumbwa na mashambulio hayo kutoka Ukraini mwanzoni kabisa mwa uvamizi huo mnamo Agasti 6 ya mwaka huu, ambako pia kwa mujibu wa taarifa ya hivi punde imesema ya kuwa kikundi cha helikopta cha Urusi cha Mi-28NM kimefanikiwa pia kufuta vikosi vya Ukraini na magari ya kivita katika eneo la mpaka huo wa Kursk. Na hicho pia ndicho ambacho kinazidi kujili huko Kursk nchini Urusi kwa muda wa saa 24 ambazo zimekwisha kupita, ambako pia vikosi vya Urusi bado vinazidi kusonga mbele kwa kasi, huku pia vikosi vya Ukraini bado vikiwa vinasalia katika baadhi ya maeneo ambako yalifanikiwa kuyakamata hapo awali kabisa mwa uvamizi huo huko Kursk nchini Urusi. Basi taarifa zingine zaidi ambazo zitajiri kutoka huko Kursk nitazidi kukufahamisha. Cha msingi, kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi na kukumbusha ufanye hivyo ili pia taarifa zingine ambazo nitakufahamisha hapo baadaye uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante. Hii ni JMTV.